Shukrani Niko Mwaibale kwa taarifa hiyo kutoka huko mkoani Arusha. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imekanusha taarifa za kuwepo kwa ugonjwa wa homa ya Zika nchini kama ilivyoripotiwa na baadhi ya vyombo vya habari hapa nchini.
Akizungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam, waziri wa wizara hiyo Ummy Mwalimu amesema ugonjwa wa homa ya Zika bado haujathibitishwa kuingia nchini, hivyo kuwataka wananchi kuondoa hofu ya uwepo wa ugonjwa huo hapa nchini. Mwandishi wetu Vumilia Mwasha ameandaa taarifa ifuatayo.
Huo wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto unakuja siku moja baada ya vyombo vya habari ikiwemo mitandao ya kijamii kumnukuu mkurugenzi wa Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR, Dr. Mwele Malecela kuwa taarifa za utafiti uliofanywa na taasisi hiyo zinaonyesha kuwa homa ya Zika inayosababishwa na kirusi kinachojulikana kwa jina la Zika virus imeingia nchini. Kufuatia uvumi huo, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu anajitokeza mbele ya waandishi wa habari na kueleza kuwa utafiti uliofanywa na NIMR ulikuwa ni utafiti uliofanyika nchini wa kuchunguza ubora wa kipimo kipya wa kupima magonjwa ya Zika na chikungunya ili kujua ubora wa kipimo hicho.
Napenda kuwatoa hofu wananchi kuwa kwa sasa haijathibitishwa kuwepo kwa ugonjwa wa Zika nchini. Wao walifanya utafiti nchini wa kuchunguza ubora wa kipimo cha kupima magonjwa ya Zika na chikungunya. Hawakupima kama Zika ipo nchini au hakuna.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Taasisi ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR, Dr. Mwele Malecela amesema wanahabari hao walimnukuu vibaya, ambapo walikuwa katika hatua za awali za kuangalia ubora wa kipimo hicho.
Kwamba haya yalikuwa ni matokeo ya utafiti ambayo yalikuwa yanapima kubainisha uwezo wa hichi kipimo kuainisha virusi vya Zika, dengi na chikungunya. Na matokeo ya awali yalionyesha uwepo wa virusi vya Zika. Lakini kama pamoja na matokeo hayo hatukuona dalili wala madhara yoyote yanayosababishwa na Zika, ikiwemo swala la kichwa kidogo na madhara mengine yoyote yanayohusika na Zika.
Hata hivyo, mganga mkuu wa serikali Profesa Mohamed Kambi ameeleza kitaalamu juu ya ugonjwa huo wa homa ya Zika.
Kiutaratibu ni kwamba hizo zinakuwa ni hatua za awali. Sasa baadaye matokeo yanayotokea hapo inabidi yaangaliwe vizuri zaidi na wataalamu, tukubaliane vizuri kuhusu yale matokeo kama yamefuata zile taratibu zote za kitaalamu za kisayansi. Na baadaye ni muhimu sana katika kufanya utafiti huo wa kuangalia uwezo na ubora wa kipimo kifanyiwe ulinganifu na vipimo ambavyo tunaita gold standard.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Vumilia Mwasha wa TBC.